Hakuna maumivu makubwa sana kama kushuhudia pesa yako ikipotea huku ukiwa unaiona, na mbaya zaidi unakuwa ni mtu mkubwa mwenye jina maarufu, lakini watu wanatumia jina lako pasi kuwa na ruhusa yako. Ni pesa nyingi sana ambayo huwa inatumika na inaumiza watu wengi sana. Hii imekuwa ni kasumba ambayo mastaa wengi sana wamekuwa wakikumbana nayo, na imekuwa ni hatari kwa upande wao, kwa sababu wanapoteza mapato mengi, lakini pia wanakosa vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine ni kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe. Harmonize ameamua asikae kimya, afunguke baada ya kufanyiwa jambo hili zito kabisa. Ameshindwa kuvumilia baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia jina lake, lakini pia wakitumia brandi zake bila ya yeye kupata jambo lolote lile. Na mbaya zaidi, wameweka katika masoko makubwa kabisa ambako watu wanaenda kununua kwa gharama kubwa na huenda hunufaika zaidi juu ya jina lake. Hatukatai unapokuwa maarufu kuna mambo mengine ambayo huwezi ukayazuia yote na hauwezi ukapambana nayo yote, lakini hii imekuwa ni zaidi ya uonezi kwa upande wake. Ameona dhahiri kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inamuumiza na inamtia huzuni sana. Kaamua kufunguka mwanzo mwisho juu ya namna ambavyo imekuwa kama inazoeleka hivi kwa yeye kumuibia, lakini pia kupata vitu vyake bila ruhusa yake, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine inakuwa sio sahihi kabisa. Jana alijaribu kushare na sisi baadhi ya watu ambao wanatumia brand yake na kuendeleza ama kuwafanya watu zaidi waamini katika brandi hizo, lakini yeye hanufaiki kwa jambo lolote lile, kitu ambacho kiuhalisia si kizuri hata kidogo. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wana nembo yake ambayo inaitwa Konde Boy, na hii ameiprint ama ameitoa kabisa katika mikufu ambayo ni ya almas, na ndicho amekuwa kikivaa mara kwa mara. Kimeandikwa kabisa Konde Boy na ina round, iko rounded tofauti na wengine. Yeye ya kwake ni la mviringo na huwa analivaa mara kwa mara. Hii ni cheni ambayo yeye amekuwa akiitumia, imeandikwa Konde, kuna ya Konde Boy, lakini kuna Konde Gang na zingine nyingi ambazo amekuwa akiishi nazo, lakini pia akigawa kwa washikaji wengine. Sasa imeonekana hiyo nembo hiyo ama mkufu huo unatumika nchini Kenya, I mean nchini China, na Wachina wamekuwa wakiuza kabisa. Sasa kinachomuumiza zaidi Harmonize ni kwamba sawa, bora mtu angenunua ama angeitumia cheni hiyo kama kusupport brand ya Konde Music Worldwide, akiwemo yeye mwenyewe Konde Boy, lakini imekuja kwenda mbali zaidi, watu wameamua kuitia ama kuiweka kabisa sokoni na mtu anaweza kanunua kupitia mtandao. Sasa hiki ni kitu ambacho ameiomba management yake, ambaye amesema ni kweli ni big brand inapatikana nchini China na yeye hapati kitu chochote kutokana na brand hiyo, hivyo akaomba meneja yake afanye jambo lolote ili aweze kuwatafuta hao watu ambao wamekuwa akimuibia hivyo mara kwa mara. Lakini pia akashare nyingine ambayo inaonyesha stock ambako inapatikana, yani hiyo iko kabisa sokoni, na akaweka wazi kwamba meneja wangu, angalia hiki kitu, hii issue imezidi kuwa kubwa, inapatikana mpaka sokoni, unaweza ukainunua kupitia maduka mbalimbali ama kupitia maduka ya mtandaoni ambayo yamekuwa yakiuza brand hiyo. Ni kitu ambacho kwa kweli kabisa si rafiki na si kizuri, kwa sababu huwa kinategemea zaidi ruhusa ya mtu. Unajua majina ambayo tayari ameshasajiliwa haya na inakuwa ni brand ya mtu, mtu kuitumia hivi hivi inakuwa si jema sana wala si nzuri hata kidogo, kwa sababu wao wamekuwa wakinufaika sana na majina haya, na mbaya zaidi wahusika wanakuwa hawapati chochote. Hiki ndicho ambacho kimekuwa kikiwaumiza mastaa wetu wengi. Hiki ndicho ambacho kimekuwa kikimuumiza zaidi bwana Harmonize, na mpaka kaamua kufunguka kuweka wazi kabisa juu ya mambo yote hayo. Kiuhalisia, kwa brandi kubwa kama ya Harmonize hatukatai kuisupport, mtu anaweza akaisupport vizuri kabisa na akaonyesha yeye ni Konde Gang Die fan. Mbona kuna page kibao zinafunguliwa na watu wanazitumia ama wanatumia majina hayo na hakuna baya lolote ambalo limekuwa likiwapata. Lakini cha ajabu na kikubwa zaidi ambacho kwa namna moja ama nyingine kimezidi kumuumiza Harmonize ni kwamba watu hao wamefika hatua wanazitengeneza cheni nyingi, zingine zikiwa feki na wanaziuza. Kiukweli hii ni brand ambayo yeye ndiye alitakiwa iuze, lakini pia hata kama ni kwa lengo la kumsupport, kulikuwa na umuhimu mkubwa zaidi wa kukaa chini. Lakini pia meneja yake ambaye ni Kajala Masanja naye akaja juu kabisa. Baadhi ya comedian ambao huwa wanatumia majina yao katika kufanya vituko mbalimbali vya vichekesho, huku akiwaambia waache mara moja kwa sababu hapendezwi na hicho kitu.
Na hii inakuja mara baada ya jamaa fulani hivi wawili ambaye ni mwanamke pamoja na mwanaume pamoja na mwanamke mmoja hivi ambao wanaigiza, mmoja ni Harmonize na mwingine ni Kajala. Wamekuwa akifanya hivyo kuigiza kwa kutumia majina ya moja kwa moja kabisa, mara Harmonize huku mara Kajala, jambo ambalo limemuuzi na kumfanya Kajala ajisikie vibaya, huku akiamini kabisa kwamba hii si jambo jema kwa upande wake, kwa sababu jina lake ni brandi na ni kitu ambacho yeye anakitegemea, lakini wao wanatumia sintofahamu hiyo kama sehemu ya kuwachafua, kwa sababu namna ambayo wamekuwa wakitumia hayo majina si nzuri hata kidogo. Namna ambayo wamekuwa wakitumia hayo majina si ya busara. Kwa mfano, kuna video moja inaonyesha wamelala afu wamesema mapenzi ya Kajala na Harmonize yalivyo. Kajala akawa ameamka, ambaye huyo ni mwanamke anaigiza kama Kajala, akawa ameamka na kumwamsha Konde, Konde, we Konde amka, mbona unalala mpaka saa hizi? Konde anaendelea kujinyosha na staff kama hizo, anambia yani wewe mpaka saa hizi hujavuta bangi, amka. Akasema hebu niwashie, kitu ambacho kiuhalisia si kizuri na si jema sana kwa jamii, kumfanya ama kuwafanya watu waonekane ndio wanaoendekeza mambo hayo na stuff kama hizo. Of course tunamuona Harmonize amekuwa ni mtu ambaye ana ID yake, identity yake ya kikohozi, ambayo yeye anasema asili yake ni tofauti na watu wanavyotafsiri kwamba ile ni bangi, huku akiambia kabisa kwamba alikuwa na kawaida ya kusmoke shisha kabla hajaingia studio. Yani alikuwa ni mtu ambaye anavuta shisha kabla hajaingia studio kurekod. Sasa siku moja wakati anaanza kurekod, na alitaja ngoma yake kabisa ambayo alikuwa ni rekodi imetoka kidogo, anasema kikohozi kikambana ghafla akiwa booth, basi ndo ikasikika hicho kikohozi ambacho anakitumia mpaka saizi. Akaona mbona kama kimekaa vizuri, akaiachia, ikaonekana kama ni sound ambayo iko poa kabisa, na mpaka saizi identity kubwa kabisa ya Harmonize baada ya Yao Yao ni kile kikohozi chake ambacho mtu wa kawaida kukikohoa ufanye kazi sana, kwa sababu anakipatia zaidi yeye na baadhi ya watu ambao wana uwezo wa kukohoa kwa namna hiyo. Kwa Kajala akaenda mbali zaidi, mbali na kuwa ni manager, kuonekana kama msanii wake anadhalilika, lakini pia maisha yake yeye mwenyewe amesema hapendi yawekwe hivyo, kwa sababu hata kama ana namna ya kuchekesha watu ama kama kuna namna mtu anaweza kufanya vichekesho, basi unaweza kufanya kwa namna yoyote ile, si lazima kutumia majina ya watu tena ambayo ni brand kabisa. Kiuhalisia ni kosa kwa upande wa Kajala kama alivyozungumza. Ndugu mpenzi mtazamaji, vipi kuhusiana na sakata la Harmonize kulalamikia haki zake kwa wale ambao wamekuwa wakitumia brand yake nje ya mataifa ya Tanzania, lakini pia wakijinufaisha wao wenyewe kwa kutengeneza cheni tofauti tofauti? Mtu kapiga picha na ameweka katika soko kwamba kumbe mpaka sokoni linapatikana, wakati yeye mwenyewe mwenye brand yake haingizi chochote kile. Tunafahamu kwamba makampuni makubwa yanaweza kaingia nayo ubia kwenye kuzalisha jambo kama hilo, lakini ni lazima kuwe na makubaliano ya maana, ya muhimu na ya msingi kabisa, kila mmoja ama kila upande uwe umesharidhia. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini mpaka hapo utakuwa umenielewa zaidi nini ninachokimaanisha na kwa nini Harmonize amelalamika. Kama una lolote la kumwambia ama kutuambia wana Hatua TV, acha comment yako hapo chini na sisi tutaijibu. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.